Basi kipindi hiko bwana, nimevimba pale kaunta, niko strong, yani nina bonge la bodi. Najiona bosi ndo mimi. Kichwani, kichwani yani, kichwani, kichwa yani, kina vitu vingi sana. Wakati yani nimekunywa zile pombe mbili, wakati wote tayari nishakuhadisia nimekunywa pombe mbili, lakini naona Sabiti maneno yanamtoka tu. Naambia Sabiti, shida nini? Kaa utulie. Kama unataka pombe Sabiti, leo utakunywa.
Wakati huo hapo sasa zile hela ulizopewa na mzee ndizo ambazo unakula nazo bata.
Natumia
Ndizo ambao kanunue mashamba, sijui viwanja, sijui nini uwekeze, wewe ndo unakula bata.
nimesahau kabisa kama baba aliniagiza kuna mashamba niende nikanunue. Basi nikaendelea kukaa na Sabiti pale counter, pembeni yuko mchumba Naifati, namwangalia, tunakonyezana nini. Mchumba naona ananitolea kaulimi ulimi. Mara kidogo kaitwa kule kwenda kwenye meza nyingine. Mi akili yangu tayari ishaama tena, namng'ang'ania mchumba Naifat, maana wana mwanamke mzuri sana, sijai kuona mwanamke design hiyo.
Watoto wa Kitanga.
Watoto wa Kitanga. Tanga bwana, mashallah. Hata mwisho wa siku nikija kurudi tena kwenye platform zangu kama miaka ya zamani 2005, Tanga lazima nitakuja kurudi na maisha yangu nitawekezea Tanga. Na nitakuja kukaa kule kule Tanga na nitaoa kule kule Tanga.
Acha bwana.
Yeah. Kwa starehe nilizozifanya kule Tanga.
Na utakuja kupasahau kabisa.
Haki ya Mungu yani leo hii nakuhakikishia. Yaani hata watu wanaoniangalia kwenye hiki kipindi, japokuwa nimegeuza mgongo, ningependa vizuri zaidi nionyeshe hata sura yangu, lakini siwezi nikaonyesha sura yangu tena. Ila watu nawahadisia leo na story hii, waiweke kichwani na wafanyie kazi kwamba hivi vitu sio vizuri. Basi nimekaa pale, kumbuka wakati huo Sabiti anakunywa tu. Naambia Sabiti, shida nini? Kama unataka pombe, hela ipo, kunywa pombe. Sabiti ananiambia poa, ngoja wewe tulia tu. Sauti ya kilevi tena anaongea. Basi mimi kama vile vile nimekaa kwenye kiti changu. Kumbuka wakati huo mimi body kweli kweli, yani niko strong. Mara kidogo Naifati avoenda kule, maana kuna meza pembeni, si klabu, maana kuna meza pembeni, ikamwita. Katika kumwita Naifati kwenda mpaka pale, kawasikiliza, afu kaja kuchukua bia, afu kuchukua bia kwenye kipackage hivi, kaenda kuwapelekea tena kule. Kawapelekea, Naifati karudi, naona Naifati tena, naona kama vile kankata fulani mimi hivi, nikimuita nini naona kama vile ananyali nini. Nikasema hii tabu yote ya nini, mzigo ninao mfukoni, afu Naifati analingia namna hii kweli? Wakati huo mimi ajui kama mimi nina hela. Afu si klabu tumefika mapema sana. Tumefika kama saa 2. Wakati huo Naifati,
Wakati huo sasa wewe una hela, una kama kiasi gani ulichokibeba kwa wakati?
wakati huo nina hela. Kwanza kumbuka Tanga nimeenda yani na hela nyingi sana ya kutosha ambayo alonipa marehemu babangu. Ile hela nyingine nimeiacha gesti, ile hela nyingine nimeibeba ya kwenda kutumia kwa usiku huo na ndugu yangu Sabiti.
Kwa usiku huo Kama kiasi gani?
Ile hela kwa kipindi kile 2005 ni hela nyingi sana. Ile ni 150,000.
Ulichukua 150,000.
100,000 na shilingi 50,000.
Kwa wakati huo ilikuwa ina thamani kubwa sana.
Kwa wakati huo yani ni hela kubwa sana. Sawa sawa kama vile na sasa hivi yani mtu ukipata yani tuseme hata milioni 3 au 4. Ndio sawa sawa kama vile miaka ile. Basi nikaona yule mwanamke Naifati kurudi, naona hana mazoea na mimi tena, nikashangaa na nikajiuliza, japokuwa na akili ya bombe kichwani. Naona anaongea na Sabiti. Sabiti kaongea naye, naona Sabiti mbona anaongea na yule mwanamke lakini afu ananiangalia mimi yule mwanamke Naifati, afu Sabiti anainamia chini. Maana hatujakaa ni mbali mbali sana. Mimi nimekaa kwenye meza hii, Sabiti kakaa kama kwa pale, yani kama miguu minne hivi. Maana si watu wengi wengi hivi kwenye kaunta tumezunguka, maana kaunta yenyewe ya kuzunguka, kaunta kubwa tu. Iko yani kipindi hicho yani ni kiwanja iko kikubwa hatari Tanga hapo mjini.
Basi kaongea ongea naye yule mwanamke Sabiti, naona yule mwanamke anaongea kashuka kwenye kiti, kaja kunifuata kwangu mimi. Ananiita mimi mwanajeshi tena. Kwanza nikashtuka, huyu mwana ananiita mimi mwanajeshi vipi? Au nimesikia vibaya nini kutokana na akili yangu ya pombe afu mziki mkubwa nini? Nikamtegeshea tena sikio, nikamwambia unasemaje? Ananiambia we mwanajeshi sijui nini, ndio maana kumbe una mwili mkubwa nini. Mimi nacheka cheka tu. Kumbe wakati huo tayari Sabiti kashamjaza maneno mengi sana kwamba bwana huyo ana hela katoka Dar es Salaam. Bwana huyo ana hela nyingi, hapo tupo kwenyewe kaja na hela ndogo tu ya kutumia hapa. Kwa hiyo huyo usileteane naye tabu ya aina yoyote ile. Huyo ukiwepo naye utatumia pesa zake mpaka yani useme basi. Maana babake mwenyewe ana hela nyingi. Kweli baba na mizigo ya kutosha, nilivyoondoka Tanga tukanipa mizigo mingi sana. Ndo kama nilivyokuambia. Basi mara kidogo nimemwona, mara kidogo navyoongea na yule mpenzi na Ilati na nili mpenzi na Ifati, mara kidogo na nili ukatoka Sabiti. Sabiti avotoka yeye kaenda kwa upande wa DJ, maana mziki mkubwa. Kaenda kwa upande wa DJ. Naona Sabiti anaenda wapi? Anaelekea toilet nini? Nikasema lakini hapana, maana macho kipindi, maana macho tayari nipo kwenye stimu tayari ya pombe nishalewa, macho kama nalembua lembua fulani. Nikasema aendi kumbe upande ule. Namwambia Naifati sasa, vipi Sabiti uko wapi? Kaniambia Sabiti wewe bwana achana naye, Sabiti yupo kule kwa upande wa DJ. Mwanamke ananiambia hivyo. Nikamwambia poa. Basi nikaendelea kupiga naye stori za kawaida yule mwanamke. Naona naangalia kwa mbali namuona Sabiti ndio kweli yupo upande wa DJ. Mara kidogo Sabiti kaongea na DJ, kaongea na DJ. Mara DJ anapiga vitu huku huku anapaisha paisha watu. Mara kidogo nikasikia jina langu mimi likaitwa.
Kupaisha ina maana nawataja watu majina.
Anawataja watu majina. Nikasema huyu DJ kajuaje jina langu afu mimi mgeni hapa? Afu wakati unasema afu kumbe Sabiti ashaenda kwa DJ, itakuwa kamtajia jina langu nini? Mara kidogo nashangaa, mara nikatungwa jina pale pale. Naitwa Mbavu wa Daa.
Mbavu wa daa.
Mbavu wa Daa. Mbavu wa Daa, pesa mingi njoo hapa. Ni kweli nikapiga hatua zangu zile. Si unajua tena tayari nishalewa.
Wakati huo mbavu kweli kweli.
Mbavu kweli kweli. Mbavu yani sijui nikufananishaje yani. Yani kipindi kile nilikuwa yani mbavu, afu nakula kwa wakati.
Unakula vizuri.
Sijachoka, nakula vizuri. Afu nanyoa tu kipara ni cha kawaida tu, tofauti na sasa hivi nimefuga manywele tu kama mweu. Basi nikatajwa lile jina, oya Mbavu wa Daa. Sijui nini na nini, maneno mengi sana DJ akaongea. Mi sifa tena na ila ya kutosha nini. Nikasahau kama baba kule kaniagiza kuna vitu vyake nende nikavifuatilie tuvifanikishe afu nirudi tena Dar. Na baba akaniambia usichelewe kurudi. Kweli baba akinipigia simu namdanganya, da bwana huku kuna 1 2 3 hivi na hivi nini. Akatuma tena hela baba. Wakati huo bado tena kuna hela ya kutosha ninayo, lakini kama kwa kujitia gadi au kwa kujiami nikataka tena hela nyingine. Nikamwambia da baba, mzigo kaongeza.
Mzigo kaongeza.
Nikamwambia baba, hela tu ndogo ndogo za kutumia sina mwanao, nateseka huku. Kaniambia mwanangu usipate shida, hauwezi ukateseka, mimi si nipo na kutumia hela. Nampa hela mamako anaenda kukutumia. Sawa. Mara kidogo nikakaa kama dakika 15 hivi au dakika 20, nikaona muamala tena ukasoma. Kwanza vuta picha wakati huo hapo nimekuta tena nje, hapo sasa nipo ndani mule mule klabu. Wakati huo yani hapo baba nimeongea naye hiyo siku nyingine. Yani hapo sasa nipo klabu. Kufika hapo yani kufika hapo tu napaishwa paishwa, natoa hela nini, narusha ovyo, maana namfuata DJ nampa hela. Yani sifa sifa tu. Nikasema haitoshi, bia mbili ndogo kwangu. Nikaenda pale counter nikakutana tena na Naifati. Nikamwambia nipe tena bia mbili. Moja nikaibana hapa, moja nikaifungua na kunywa. Akanipa na glasi, nikamwambia hapana, glasi situmii. Na kunywa, na kunywa, na kunywa. Sabiti maneno maneno mengi. Basi nikapaishwa sana, nikapaishwa sana. Sasa hiyo naangalia saa, mbona muda umezidi kwenda? Saa 8, saa 8 kama na nusu hivi.
Basi muda ulivyozidi kwenda, afu hiyo mida yenyewe saa 8:30, nikasema hapa pombe tayari zishanzidi sana, afu siwezi nikalala peke yangu, afu ndani nina mzigo wa kutosha na hela nyingine, kwa hapa cha kufanya nilimpointi mchumba, ndo nilokuambia mwanzo pale, nikwambia nimekutana na mchumba anaitwa Naifati Club, ni mchumba mzuri sana. Basi mchumba Naifati nikampointi kweli, nikamwambia da, kwani hapa mnamalizaga huduma zenu yani saa ngapi huwa yani hapa mmemaliza na huwa nyumbani mnarudi saa ngapi? Kaniambia si hapa zenu mpaka majogoo.
Wanakesha.
Wanakesha. Nikamwambia mpaka majogoo? Wakati huo Sabiti maneno maneno tu, ananipaisha kwa watu. Bwana nimekuja na mtu ana mzigo hivi na hivi, ana hela ya kutosha. Nikamwambia basi mimi ningependa ikifika mpaka mida saa 9 niondoke na wewe Naifati hiyo. Kwanza kaguna. Nikamwambia kwa sababu gani, mbona unaguna? Swali gumu sana nini nilokuuliza kwangu. Kaniambia hapana, najifikiria tu niondoke saa 9 na kati sisi mpaka saa 10 au mpaka saa 11 ndio tunamaliza hapa. Nikamwambia hapa tupo kwenye stari, ushaona watu tayari kidogo pashaanza kupambazuka pambazuka. Yani sasa yeye Naifati kaanza kuniwashia moto. Wewe utakuwa na akili ya pombe umelewa. Yaani sasa hivi ndo saa 8 hii na nusu unaniambia sijui panaanza kupambazuka. Wewe kama unataka kuondoka na mimi usijali, tutaondoka na mimi, ngoja pakuche. Nikamwambia da, mimi bwana mpaka mimi kwa muda huo siwezi nikavumilia. Afu mimi sitoshe, da mimi nimekupenda kweli, yani ningependa niondoke na wewe. Kaniambia ndo usubiri mpaka pambazuke. Nikamwambia da basi haina shida, ngoja nitafute muamala wangu mwingine tena, maana mimi naona kama mimi naye tayari tushashindwana. Nakumbuka namwambia hivyo, lakini mimi mwenyewe huku nafsi ina sita, afu namwambia maneno hayo, yani sitaki nataka. Yani hususani mwenyewe yani angikataa kabisa, da mimi ningemfuata tena nimbembeleze. Basi nikamvuta kweli mkono, atakaondoke, nikamvuta mkono, nikamwambia sikiliza, acha masiala basi tuondoke. Kaniambia sawa. Sabiti naye uko nyuma hapo. Sabiti ananiambia ndugu yangu sijui nini na nini, anaongea tu maneno.
Sabiti kama chawa. Sabiti.
Sabiti yani kageuka kama chawa tena, yenyewe misemo sasa hivi vijana wanasema kama chawa. Sabiti na ndo kawa yeye sasa. Sabiti anaongea ongea sana, wenyewe anasema poyoyo poyoyo, Sabiti anazo nyingi sana. Basi nikaondoka na yule pale mwanamke Naifati, nikaondoka na ndugu yangu Sabiti. Kwanza kabla tujaondoka tumefika pale nje, Sabiti ananiambiaje? Kanita pembeni, Naifati yuko pembeni. Naifati yuko kwa pembeni, Sabiti kanivuta mkono. Sabiti anaongea sana kwa jazibafu, kwa kupayuka. Ananiambia ndugu yangu, vitu unavyovifanya sio vizuri, sijui nini na nini. Elelelele, kashifa kibao, haiwezekani tuje wote sehemu ya starehe. Afu tunaondoka kwenye kumbi za starehe, wewe unaondoka na mwanamke, mimi sina mwanamke. Nikamwambia Sabiti, shida kwani nini? Pombe si ushakunywa na hela ninayo. Kama unataka mwanamke shika hela hii Sabiti, kachukue chumba.
Ukampa.
Nikampa. Nikamwambia mbona unapiga sana naniliu Sabiti, unaongea ongea sana na hela tunazo. Vitu vingine sio mpaka unaniita pembeni, nite hata mbele hapa hapa mpenzi wangu Naifati. Kaniambia basi haina shida. Nikamwambia vipi, niondoke au nikusubirie? Nikamwambia kwanza Sabiti yote 9, taxi hapa tunapata wapi? Tukiondoka na wapenzi zetu tukikaa ndani ya taxi, uwe tuwe tunajistarehe humo humo ndani ya taxi. Basi Sabiti naye kaingia ndani, kaenda kuchukua mali yake mule mule ndani nilipochukua mimi.
Kwa naye Sabiti akachukua mzigo pale.
Tukaondoka nao. Tumefika nje, tumekodisha taxi. Sabiti kaingia na mpenzi wake na mimi nikaingia na mpenzi wangu Naifati. Mashallah, Naifati yani hata leo hii kama yupo hai bado akiwa anasikiliza histori, nahisi ujumbe utakuwa unamfikia huko alipo. Au yupo popote pale ujumbe utakuwa unamfikia Naifati. Basi tumepanda ndani ya gari kwenye taxi hiyo. Taxi napo pale nimelipia bosi mimi. Sabiti yeye yupo tu, mwanamke nimemnunulia mimi Sabiti. Tumeondoka. Wakati tupo kwenye gari nikamwambiaje Sabiti, mimi napoelekea kwenye gesi kule napoenda kulala mule sidhani kama vyumba vitakuwepo. Sabiti anaongea akili ya pombe, vyumba vitakuwepo tu, sijui nini na nini, maneno maneno kibao. Ananiambia kwanza we mshamba, Sijui nini. Nikamwambia Sabiti yote anatokea wapi ndugu yangu?
Na wewe ndio hela umempa unamjulisha.
Na kati mimi ndo hela nimempa. Kaniambia kwanza samahani, sijui sole, sijui nini na nini. Yani anaongea vitu vice versa, yani havieleweki. Wenyewe wanasema havina kichwa wala miguu. Basi tukaondoka kufika mpaka pale guest, Sabiti naye kaingia pale reception. Kufika pale reception, Sabiti kapata chumba bwana, Mungu si asumani, yuko na mpenzi wake. Mimi mwenyewe wakati huo wote si tumelewa, wanawake wamelewa lakini sio sana, lakini sisi ndo tumelewa sana. Basi kuingia mpaka mule ndani guest, mifunguo nikaiacha pale reception, nikaichukua funguo yangu nikafungua, kuingia mpaka ndani. Uchovu uchovu tena wa pombe, nikafunga mlango kwa ndani, funguo nikaitupa chini ya uvungu ili yule mwanamke asisikie na asiione. Kumbe mwanamke kasikia vitu vote, mifunguo mpaka anavyoitupa chini ya uvungu, kaona na kasikia, ila kwa akili yangu mimi ya pombe kajua mimi sijasikia na sijaona. Basi maana chumba yani mule mule gesti na choo hapo hapo. Nikamwambia yule mpenzi wangu Naifati, nikamwambia mimi najisikia kauchovu kinoma, sijui kwa ajili ya akili ya pombe na sijui steam za pombe, ngoja nijimwagie hata maji basi kidogo. Kaniambia bwana twende tukaoge wote sijui nini. Kumbuka watoto wa Kitanga. Kumbuka kwanza kipindi hicho nilivyokuwa nasoma soma, kuna baadhi ya marafiki zangu wanasema da, si bado tulikuwa tunaendaga kule likizo kwa bibi kule Tanga, da tunapata raha kweli, yani wanawake wa kule nini. Da, navuta taswira sasa. Da, ndio maana kumbe kuna rafiki yangu mmoja yule alikuwa anaitwa Johnny, Mogera, rafiki yangu mmoja wa Mluguru anaitwa Johnny Mogera. Alikuwa ananihadisiaga mambo ya Tanga Tanga kipindi kwa kienda likizo. Kumbe wanawake wa Kitanga ndio jinsi walivyo hivi, ndo navumbuka sasa. Nasema da, sijakanyaga, hizi ndo starehe nazozitaka mimi. Naona kwanza yule mwanamke alikuwa na kipochi chake. Naona kafungua pochi yake, kachukua mtandio wake kavaa. Yaani hapo kasaula nguo zake zote kavaa mtandio. Tukaingia bafuni, tukaoga. Sio tukaoga, yani tumeogeshana na mpenzi Naifati. Da, kiukweli bwana anajua kuogeshana. Si haba, anajua kuogeshana ni mpenzi yule. Na ndio maana yani naendelea kusisitiza na tena naendelea kuongea kama yupo hai, yuko salama, hajapatwa na matatizo yoyote, na ananisikia na atajua tu mwenyewe ni kweli na si uongo.
Yuko vizuri.
Yuko njema. Basi tukaingia tena pale, tukafungua mlango. Mchumba ananiambiaje Naifati, da mimi najisikia kiuchovu japokuwa tumetoka kuoga, lakini mimi ningependa sana tupumzike. Nikamwambia tupumzike wapi na kati tayari pashia kucha tena. Ah, hamna bwana, sisi tunapumzika tu. Nikamwambia kumbuka, afu isitoshe kesho asubuhi itabidi urudi tena kule kazini kwako. Kaniambia mimi kwa sababu nipo na wewe mwanajeshi, kwanza mimi najigamba, cheki bodi lako sijui nini na nini. Ananijaza sifa sasa, na mimi nazidi kuchotoa akili na mimi natanuka. Naambia kweli mimi mwanajeshi hivi na hivi nini namdanganya danganya nini huku na huku. Basi kweli avyonishawishi tupumzike, tukapumzika na tukafanya yetu pia. Na kingine mpenzi Naifati, da niseme da kajaliwa kiukweli. Da ni michezo yani tuseme yani anaijua. So tuseme yani ni mvumbuzi wa michezo anaijua.
Ni mvumbuzi.
Ni mvumbuzi wa michezo huwa anaijua. Kwa kuna baadhi yani kuna baadhi ya muda yani anakupa changamoto au starehe hadi yani wewe mwenyewe unafikiria kumbe mimi da nilikuwa nachelewa. Kumbe vitu vizuri au toto utuli wote kumbe unakutana huku Tanga. Na ndio maana naendelea tena kusema mimi Tanga lazima nikija kurudi tena, nikija kurudi kama zamani Tanga mimi lazima nitakuja kurudi, nitaoa na maisha yangu mimi nitawekezea Tanga.
Yaani wewe utaishi Tanga.
Ewa. Kumbuka tumeoga hiyo karibia kama saa 9 za usiku na tukalala na tukaendelea kufanya yetu kama nilivyokuhadisia. Naifati nikamwambia vipi asubuhi tayari pasha kucha, uondoki? Wakati huo ndani nina mizigo ya kutosha alionipa kule baba, hela ya kutosha tu. Huku bwana Sabiti sijapata habari zake, naye Sabiti alikuwa kwenye chumba chake huko.
Sabiti naye kumbe huko kajivinjari we na mpenzi wake guest huko we, na wanafanya yao. Asubuhi Sabiti kaja kunigongea ngongongo. Nikafungua imemuisha. Anaona aibu sana, inamia chini. Ndani kwenye kitanda mpenzi wangu kalala, anaona Sabiti anachungulia chungulia. Nikamwambia vipi Sabiti, mbona unatamani, unatamaa tamaa sana? Hamna bwana, wewe ndugu yangu, sije nini tubadilishane. Nikamwambia Sabiti, michezo hiyo umeianza lini tena masuala ya kubadilishana badilishana? Yaani Sabiti napopumzika mimi na nataka upumzike hapo hapo kweli? Sabiti yani kusema ukweli, siku zile aliniacha sana oi. Nikamwambia Sabiti, ewa, yani sehemu inayotulia mimi na mpenzi wangu, naye Sabiti ndo nataka atulie na mpenzi wangu.
Kwamba unapopumzika wewe.
Sabiti pumzika kwa mpenzi wako na mimi nipumzike kwa mpenzi wangu, tujivinjari, tuendelee kunywa, kula na starehe zingine ziendelee. Basi Sabiti bwana kawamuelewa. Lakini anasema yule mtoto jinsi nilivyomuona jana usiku mule klabu na leo namuona kabadilika, kazidi kuwa mashallah. Nikamwambia Sabiti, acha habari zako. Mimi sijaja kwenye chumba chako nije nikuprosesi kwamba mchumba wako wewe yuko hivi hivi. Wewe mbona unakuja kwenye himaya yangu vipi?
Tatizo nini bwana Thabiti?
Tatizo nini Sabiti? Kaa utulie.
Umekosa nini? Kama hela nilikupa.
Ewa, pombe nimekunywesha, mwanamke nimekununulia Sabiti. Unataka nini kwangu? Basi tukataniana pale. Sabiti kaniambia, da, mimi mwanamke kanikimbia alfajiri. Nikacheka kwanza. Nikacheka. Ananiambia mbona ncheka? Nikamwambia da, nimecheka tu, kumbe zile maneno maneno zote zilizokuwa unaniongelea, kumbe mimi shida yako yote unataka mimi niende kwenye chumba chako niende nikachome mahindi tu, niwe ni mtu wa kusubiri tu, kumbe hamna mpenzi, mpenzi wako kumbe kakukimbia asubuhi. Kaniambia ile hela yote ulionipa, baadhi ya hela yote nayo kachukua. Nikamwambia Sabiti, acha masiala yako bwana. Kwa tunafanyaje sasa? Da, afu asubuhi tunywe supu hivi na hivi nini. Nikamwambia Sabiti, nimekupa hela. Hela nimekusisitizia, nimekwambia shika hela kwa umakini. Ukija kupoteza hizo shauri lako tena ndo hatutotumia tena baadhi ya vitu. Yaani kama vile mimi
Umerudi kwenye utimamu sasa.
kwenye utimamu, kama vile nimemkejeli fulani hivi. Sio kama nimemkejeli, yani kama vile nimemzunguka fulani, yani nione mimi sio mtu wa pesa mingi, japokuwa najua mimi na mipesa mingi na kweli nilikuwa na hela nyingi na hadi kumuonyesha nimemuonyesha. Ila kingine nikamwambia baadhi ya hela nyingi sana nimetumia zimeishaisha. Mpaka nikipiga simu ndo kumbuka wakati huo tayari nilishapiga simu. Nimeambiwa nitatumiwa hela. Basi mpaka pale tuvofika, mpaka pale gesti tunavyoendelea tena, tumeendelea pale, tunaendelea tena kuongelea na Sabiti. Mpenzi wake akamkimbia, kabakie mwenyewe, kaja kuniletea mimi fujo asubuhi, japokuwa mzima, lakini sio fujo zile yani mikiki mikiki, yani watu wote ile fujo za hapa za hapa na pale tu za kawaida tu, kashikashi tu utani utani mwingi. Sabiti ananiambia da, tuingie wote basi, da nimsalimie. Nikamwambiaje, subiri huyu yani huyu mpaka mida saa 4 saa 5 ataondoka kazini. Afu leo Sabiti pale nasikia yani mpenzi wangu naifati jinsi alivyoniambia leo pale kutakuwepo ndo na shangwe kubwa sana, tofauti na siku zote na tofauti kama jana. Jana sisi unakumbuka tuvoenda, lakini tumeona shangwe nyingi. Sasa ile shangwe ya jana ile ya leo sasa, yani ile ya jana ya kitoto, ya leo ndo kabambe babu kubwa. Kaniambia nikamwambia kumbuka mimi mwenyewe Tanga nimeingia, yani nina wenyewe nani nina nguo zangu nyingi tu za kutosha, na suruali yangu kali laba kali, na kofia yangu kali za kidadaa, mtoto wa mjini unajua tena town town ile.
Za kidadaa yani, mtoto wa mjini.
Nimebadilisha pale kwanza, nikavimba nikavaa visendo mule mule ndani. Ni mtu nilikuwa japokuwa ndio nilikuwa na hela, lakini nilikuwa na mtu akakasifa fulani hivi, nionekane mimi mwenyewe sio kinyonge, nionekane alwata ni kidogo. Basi tukataniana taniana pale na Sabiti. Nikamwambiaje Sabiti, mimi sielewi njia inaniuma kinoma, ila ningependa sana nigusie hata kongoro. Nikamwambia Sabiti, basi kama vipi chukua kongoro. Sabiti kweli kaenda, nikampa hela ya kutosha, akachukua kongoro yangu ya kwake na mpenzi wangu na chapati kila mtu mbili mbili na maji safi. Sabiti kaleta pale kwenye furushi, tukakaa kwa pamoja Tukaingia kwenye chumba kile kile cha kupo mpenzi wangu, tukakaa, mimi nikakaa chini, mchumba kakaa juu kwenye kitanda, Sabiti naye kakaa chini, tunakula pale, tunadisiana disiana vibe za jana zilizopo mule klabu. Basi siku zinavyozidi kwenda tena, siku zinazidi kwenda, zinazidi kwenda, unajua tena era nayo siku zinavyozidi kwenda, afu jinsi unapokaa sehemu, afu matumizi yakawa makubwa ya fedha, afu klabu na mimi sisikii na wanawake kila nachoambiwa. Era basi zikazidi kwanza kupungua pungua. Tuvomaliza kula nini, Sabiti tukamkodishia taxi yule mwanamke kaondoka kazini. Kuondoka kazini mara kidogo mimi ndo kama vile nilivyopiga simu nikatumiwa hela na mama. Napo nimetumiwa hela ya kutosha ya matumizi.
Hiyo ya matumizi.
Kumbuka takribani
Wakati huo wanajua wewe, wakikuuliza sasa vipi uwekezaji unafikia wapi mashamba na nini?
wakati huo baba ndo kidogo yani kama vile yani baba ndo yani yuko yani tight sana.
Kiafya.
Mama ndo ananiuliza, mama yani baba anampa, yani baba anachukua ujumbe anampa mama, mama ananifikishia mimi.
Yuko tight kiafya ama yuko tight na mambo mengi?
Yani tight kiafya, alishazidiwa kidogo, hali yake sio nzuri kama nilivyokuambia mara ya kwanza, anasumbuliwa na pressure na kisukari kidogo. Mara kidogo akapata na kistroke kidogo, yani kaparalyze ninavyoelezea. Basi mama ananiambia, babako anauliza vipi mashamba ushanunua hivi na hivi. Nikamwambia da, yani mama wewe usiwe na shaka, usiwe na hofu, kila kitu tayari nishakiweka sawa na kila kitu kinaenda vizuri, usimamizi uko sawa.
Usimamizi uko sawa. Kijana wenu mimi wa kazi.
Nikamwambia nishanunua mashamba kila kitu, na kuna eneo lingine hapa lilikuwa linauzwa hela kidogo nimelichukua. Mwanangu nafanya vitu vizuri si nini na nini, ongea kwanza na babako. Kweli nikaongea na baba, baba naye kazidi kunisifia, nikamwambia baba ndio hivyo tayari nishachukua mashamba aloniambia na hati nini kila kitu tayari nishakabidhiwa, tumeandikishiana tayari tushalipa na mihuri nini kuhusu masuala mwenyekiti, afisa mtendaji nini, kila kitu yani tayari kimekaa gudi. Kaniambia basi sawa, fanya urudi mwanangu, nimekumisi sana hivi na da dogo zako kila siku wanakuulizia. Nikamwambia da baba, mimi bwana usiwaze, yani mimi katika ndani ya wiki hii nitarudi. Kaniambia haya, au ndio uko bwana na au ndio uko na bwana Sabiti, maana Sabiti huyo mjanja mjanja huyo. Nikamwambia da kweli Sabiti mjanja mjanja, muongeaji kweli yani. Niambia haya bwana, fanya bwana urudi. Nikamwambia basi sawa baba. Wakati huo tayari washanitumia hela. Wamenitumia na hela nayo ya kutosha. Afu kingine kwanza yani kabla ya hapo nikamwambia da baba, afu kingine hapa kuna eneo lingine likupo linauzwa, napo nimejiongeza nimenunua. Kaniambia oh mwanangu da asante sana, yani ndio tegemezi katika familia, hata leo hii kesho na kesho kutwa mimi nikiwa sipo, da najua familia ninaiacha sehemu yani imara, na wewe ndo mkubwa afu utaiangalia familia. Nikamwambia da ni kweli baba. Basi kakata simu, kukata simu tukampeleka ule yani hapo tayari yani kashakata simu na mimi nimekata simu, nimeweka simu mfukoni, nikaenda kutoa hela. Tumekata ile nanili, yani tayari nishaenda kutoa hela. Sasa wakati ule narudi kutoa hela, tumepanda kwenye taxi, tunamsindikiza ule Naifati aende wapi? Aende kazini kwake. Ila sisi tukamwambiaje, da leo yani tutafanya juu chini, leo tuje kama unavyosema, leo ndo kuna kuwepo yani na vibe kubwa sana kama kuliko siku zote, leo lazima. Da, sasa yani hapo tuvotoka hapo tumerudi. Da, nimekaa sana, nimekula pale mida saa 10 ikafika, nikala nikazingatia msosi na ndugu yangu Sabiti. Da, tukaenda kuna sehemu moja kucheza cheza pool table, tukacheza cheza pool table. Japokuwa mimi sijui sana, kipindi Sabiti ndo mkali anajua mwenyewe, ananielekeza piga hivi, sijui oshi, sijui nini. Sijui stand yako hiyo iweke vizuri nini, namsikiliza tu bwana Sabiti. Kweli basi unakuta anapiga napunyua. Basi muda uzidi kwenda, ikaingia saa 11, saa 12, tukakaa chini tunapiga piga story tu, kila mtu na mambo yake, 1 2 3 hapa na pale. Hapo sasa mimi napanga plan, nasema da leo klabu nikiingia sitaki niwe kinyonge tofauti kama jana. Jana nimeingia lakini sio kinyonge, lakini nimeonyesha uhai mkubwa sana, lakini uhai nilioonyesha jana ule mdogo, leo nataka niuonyeshe uhai mkubwa sana. Yani hata nikiondoka yani hapa nataka niache matangazo.
Yani kama watu mabango, yani watu wayaandike. Bwana kuna mtu alikujaga hapa noma huyo katoka da, mbavu wa da. Maana DJ anaelewa mbavu wa da na mwaga mahela tu. Najua 10,000 mibambala mikubwa kipindi kile. Hatari. 2005 hiyo.